الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي أرسله الله تعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. فإن موضوع السيرة النبوية من أهم المهمات لتعلقه بشخصية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فذكر سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودراسته وذكر أيامه وغزواته مما يهذب النفوس ويربي الأجيال. Baada kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mujibu wa manhaji dirasa katika maahadi yetu, imependelewa kuwa siku ya leo kwa muda huu na kesho katika muda kama huu kadhalika, iwe ni darsa inayohusiana na asiratu al-atira ya hadha an-nabiy al-karim sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tusome sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na darasa hii asili yake iko katika mustawayat zilizopo katika maahadi yetu, kwa watu wa mustawa wa pili, kadhalika watu wa mustawa wa tatu, na darsa au durusi za sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini tukaona kwamba tusifanye kuwa faida ni kasira kwa watu wa mustawayati hizo tu, bali darasa hii iwe ni darasa am kwa watu wote, na ipewe nafasi darasa hii iwe ni darasa endelevu. Na kumeandikwa mambo mengi yanayotaalaq na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu zamani, lakini katika vitabu vilivyomzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Qur'an, Al-Qur'an Al-Karim. Qur'an imemzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kile mwenye kusoma Qur'ani kwa kuzingatia na kufahamu maana yake na kuzingatia, atamjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tena khilala baadhi alayat, kupitia baadhi ya aya utamuona, utaiona shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bariza, na kuna mengi ya kujifunza Kutoka kwake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moja katika ayat zilizokuja kumtaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kauli yake Taala aliposema, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Katika suratu Al-Ahzab Allah tabaraka wa taala aliposema, ewe nabii, hakika sisi tumekutuma wewe hali ya kuwa ni shahid, tena mbashiri, mwenye kutoa habari za furaha, na hali ya kuwa ni mwonyaji na ni daia, yani mlinganizi unayelingania watu kwa Allah kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, na ni siraj, yani taa yenye kutoa nuru. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anawaambia ahli alkitab, ya ahli alkitab qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Atajwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakiambiwa ahli alkitab, na ndio tunaambiwa sote, enyi ahli alkitab, qad jaakum rasuluna, amekujieni nyinyi mtume wetu, yubayinu lakum kathira, anakubainishieni nyinyi mengi, mimma kuntum tukhfuna min alkitab, miongoni mwa yale ambayo mlikuwa mkiyaficha katika kitabu, yani aljins, jinsi alkitab almurad bihi alkutub as-sabiqa مثل التوراة والإنجيل والزبور وصحف إبراهيم وموسى. مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير، نسمي منك قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، وحقيقة imekujieni nyinyi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala nur, kitabu chenye kubainisha, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur, المراد بالنور هنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، والمراد بالكتاب القرآن. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام، anaongoza kwayo kwa nuru hiyo yule mwenye kutafuta anayefuata radhi zake Allah tabaraka wa taala, anamuongoza kwayo njia ya amani, na anawatoa wao katika giza au katika viza, wapeleke katika nur, kuongoza katika njia ya sawa sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametajwa katika ayati nyingi, lakini baadhi zake ukizisoma utakuta ile shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi katika upande wa akhlaq. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Muhammad uko katika tabia, uko juu ya tabia tukufu. Allah tabaraka wa taala akamsifia hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kweli tabia yake, yale yote yaliyomo ndani ya Qur'ani katika mambo mazuri yanayotajwa na kusifiwa katika sifa njema, ilikuwa ndio tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko mbali na yote yale yaliyosema vibaya na Qur'an. Kwa mwongozo wake ni nuru. Na bila shaka mtu kama huyu aliyekuwa katika mathaba na manzila kama hii ambayo inatajwa ndani ya Qur'an, Na qimma katika akhlaq. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika mna nyinyi kwa mtume wa Allah tabaraka wa taala kiigizo kilichokuwa chema. Kwa mtu kama huyu ambaye Qur'ani imemsifu kwa sifa kama hizo na kumweka katika daraja kama hizo tulizozitaja, bila shaka kumjua yeye na maisha yake kwa lengo la kujifunza na kupata mwongozo kuna fawaidi nyingi, na ni wajibu juu yetu kufanya hivyo. Na tulisoma sisi katika darasa zilizopita huko nyuma katika thalathatul usul kwamba hili ni moja katika mambo makuu matatu ambayo Muislamu anatakiwa kuyajua. Ni wajibu wa kila Muislamu kuijua dini yake, kumjua Allah, kumjua Mola wake tabaraka wa taala, na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuijua dini yake Allah tabaraka wa taala kwa adilla. Haya ni mambo muhimu sana. Kwa hiyo tuko katika kujifunza shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutimiza wajibu huu wa kuyafahamu haya mambo ambayo ni wajibu juu yetu. Moja ni kumjua Allah. Tunasoma katika vitabu vya aqida, tunajifunza kuhusu asma na sifati llahi tabaraka wa taala, lakini pia tuna wajibu wa kujifunza kuhusu mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa si kwamba Qur'ani haitoshi, lakini si kila mtu anafahamu Qur'an na maani na utungo ulioko katika Qur'an, namna Qur'ani ilivyokaa na kufahamu asrari zake na zilizofichwa, vitu vilivyojificha ndani ya Qur'an. Inahitaji mpangilio wa matukio na kumfahamu sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzwa kwenye vitabu vya hadithi katika jawami kama al-Jami'u al-Musnad as-Sahih ya al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, kadhalika al-Jami' Imam Muslim, kadhalika Jami' Imam Tirmidhi na kitabu Shamali cha Imam Tirmidhi. Hivi vimemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna milango ya sira na ghazawati za Mtume sallallahu alaihi wasallam, imetaja sifa zake khalqiyya wa khuluqiyya, akhlaqi zake pamoja na maumbile yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini si kila mmoja mkono wake utafika huko. Kadhalika vimeandikwa vitabu tangu zamani vinavyohusiana na shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni mapema, wanachuoni wa Kiislamu wameandika. Kuna al-Imamu Ibn Hisham, al-Imamu Ibn Sa'd az-Zuhri katika kitabu Tabaqat ameweka sehemu maalum kuhusu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hisham yeye ana Asiratu Nabawiyya, kitabu cha zamani, kitabu kikongwe, bali ni umda katika mlango huu. Na wengineo katika wanawachuoni wa Kiislamu wameandika, wakafuatana hivyo, zimekwenda zimekwenda, lakini kila wakati watu wanahitajia uslubu wa aina yao, uslubu wa kuweka asanid na kutaja rijal, kupima riwayat, kuweka mukabala wake riwaya nyingine. Ni uslubu ambao kwa sasa hivi abnau hadha zaman yashuqu alaihim, uslubu ambao unakuwa ni mzito kwa watu wa zama za sasa, na hasa kwa mubtadiin. Kwa tunalazimika sisi tusome baadhi ya mukhtasarati zinazoendana na mustawa wa watu, kwa sababu lengo kuu ni kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na hivyo vingine tutavipuuza, tutavitazama kwa mujibu wa mustawayat. Tukifika katika Sahih al-Bukhari kwenye mlango sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutazisoma hadithi zake, lakini tutakuwa tumefanya tadarruj, tumepanda kidogo kidogo kutoka huku tuliko mpaka huko sehemu za juu. Kwa hiyo kwa hali hiyo tukalazimika sisi tusome hivi vitabu, hizi juzuu tatu za Khulasat Nuril Yaqin, Khulasatu Nuril Yaqin. Na hatukutaka kuanza kwenye Nurul Yaqin yenyewe kwa sababu kuna kitabu cha Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin ambayo ni hiki chenyewe inaitwa Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Al-Khudari Bik. Sheikh Muhammad Al-Khudari Bik alifariki mwaka 1345, 1345 Hijiria. Muhammad Al-Khudari Bik. Kitabu hiki ndicho kilichofanyiwa ikhtisari na khulasa, kikaandikwa kitabu hiki Khulasat Nuri al-Yaqin, Khulasatu Nuri al-Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, kilichoandikwa na Umar Abdul Jabbar. Hiki kimeandikwa kwa ajili ya wanafunzi wa ibtidaiya, madaris za mwanzo, watoto wadogo. Lakini kama inavyofahamika pia, aba Allahu an yutimma illa kitabahu, Allah tabaraka wa taala hakutaka kutimiza kitabu chochote isipokuwa kitabu chake. Kwa hiyo kuna baadhi ya masaili ambayo yatakiwa yatazamwe kwa uzuri kuhusiana na yaliyomo kwenye vitabu hivi tunavyosema. Kwa hiyo sisi tutakwenda kwa utaratibu huo wa kuyatazama matukio kwa njia mbalimbali kama inavyotakiwa. Moja katika njia hizo, kwanza ni kuthibitisha kuthibiti kwake, yani kuhakiki juu ya uthibiti wa matukio tutakayoyasoma ndivyo yalivyo kwa kadiri ya uwezo alitujalia Allah tabaraka wa taala, huku tukifanya isti'ana kupitia vitabu na maelekezo ya maulama wetu wa sasa na waliotangulia. Tutafanya hivyo, taratibu utakuwa namna hiyo. Naainisha kabisa manhaji ya darasa yetu tunayokwenda nayo. Kwa hiyo si kile kilichoandikwa kwenye vitabu hivi basi chabebwa moja kwa moja, kama vile ambavyo si kila hadithi inayosemwa kwamba kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam basi imethibiti. Lazima ifanyike utafiti kuhakikisha kwamba ni kweli au la. Basi hata yale matukio yanayozungumzia maisha yake na mwenendo wake na akhlaqi zake hana tofauti yoyote na hadithi zinazotegemezwa kwamba kasema, amefanya au limefanywa mbele yake. Kwa hiyo itabidi tuyatazame kwa mtazamo wa kuhakiki, na hili tulilifanya katika darasa zilizopita huko nyuma, tuliwahi kufanya namna hiyo, kupatikana faida kwa kadiri fulani, walillahi alhamd. Tutaendelea na utaratibu huo, tutajaribu kuyatazama matukio kwa mtazamo huo. Lakini pia baada ya kuthibitikiwa kwamba jambo hili limethibiti kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kwenye nasabu yake au kuhusu mwenendo wake kwa ujumla, basi pia tutalitazama jambo hilo kwa kujifunza, tunapata mazingatio gani na darasa gani tunastafidi kupitia matukio haya. Ina maana itakuwa ni sira, durusun wa ibar, sira, darsa na mazingatio. Itakuwa ni somo, ni darsa na vile vile kuna mazingatio ndani yake, kwa sababu ni dhulma na si sawa ukawa unaisoma sira ya mtu kama huyu, bwana mkubwa kama huyu ambaye Allah tabaraka wa taala istafahu wajtabahu wattakhadhahu khalilan, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikawa tusoma tu hatustafidi chochote, twajua tu kwamba kuna hili, kuna hili, kuna lile, kuna lile, ikawa ni story kama tunavyosoma habari za wengine, tukawa hatujifunzi. Ni makosa. Lazima tujifunze kwa yale ambayo yamethibiti katika sira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kile ambacho kina wajibu wa kukihifadhi tutakihifadhi. Miongoni mwa hayo ni kuhifadhi nasabu yake sallallahu alaihi wasallam, na yote haya ni mahaba yetu kwake, kumpenda yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutahifadhi nasabu yake kama tutakavyoisoma kwa ukamilifu mpaka kwa Adnan, mpaka kwa Adnan. Katika kitabu hiki muallif rahimahullahu ta'ala ameanza kwa kuitaja nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nataka nizungumze ile ujumla wa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimo kwenye vitabu hivi, alafu tutagusa katika darasa itakayofuatia, ndio tutagusa kwenye kitabu chenyewe kusoma. Lakini nataka nitoe ile sura, taswira na muundo wa kitabu hiki. Kwa hiyo ametaja sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia nasabu yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha kadhalika akataja swala kulelewa kwake, kwamba alilelewa hali ya kuwa ni yatima, alifariki baba yake kabla yeye kuzaliwa, kisha pia vile vile baada ya hapo akafariki mama yake akiwa yeye bado mdogo. Alizungumzia hilo, akazungumzia masala ya kulelewa kwake na babu yake Mzee Abdul Muttalib, kisha kulelewa na ammi yake Abu Talib, kadhalika misafara yake aliyosafiri kwenda Sham kwa ajili mara ya kwanza na babu yake, yani na ammi yake. Kadhalika aliposafiri na biashara kwa ajili ya biashara ya Bibi Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwoa Bibi Khadija. Vile vile amezungumzia sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ukamili kabla ya bi'tha na jamaa zake namna walivyokuwa, kuteremshiwa kwake wahi na kuanza dawa kwake kwa siri, kisha jaharan, Mtume sallallahu alayhi wasallam kukimbilia kwake Taif na yaliyomkuta huko Taif katika adha, kukataliwa ujumbe wake aliofikisha na kupigwa. Kadhalika masala ya Isra na Miraj na tabu na shida aliyoipata. Kadhalika ikazungumziwa masala ya ghazawat, kuanzia ghazwatu Badr al-Kubra, kisha vita vya Uhud, kisha vita vya Khandaq, kisha vita vya Bani Quraidha, kisha Al-Hudaybiyah, kisha Mu'ta na Fathu Makka na ghazwa ya Tabuk, vita vya Tabuk ambacho ndilikuwa ndio vita vya mwisho vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika Hajjatul Wadaa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha pia akazungumzia sehemu katika shamaili zake sallallahu alaihi wasallam na sifa zake alkhilqiyya walkhuluqiyya, na yale yanayofungamana na haya zake na husni ishratihi sallallahu alaihi wasallam, na rahma yake, ukarimu wake, tawadhu yake, uadilifu wake sallallahu alaihi wasallam, Pia akataja masala ya mu'jizat, muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile inshiqaq al-qamar, kupasuka kwa mwezi na kuchirizika maji kutoka kwenye vidole vyake, thiru taami, kukithirisha chakula, kadhalika kulia kigogo cha mtende, kuwaponya wagonjwa na wenye maradhi mbalimbali biidhnillahi taala, na kifo chake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yote yamezungumziwa kwenye vijitabu hivi vidogo vidogo, juzu ya kwanza na ya pili yamezungumzwa hayo. Kwa hiyo talib kama atafungamanishwa yale yaliyotajwa na riwaya zilizothibiti na kuyahakiki yale ambayo yametajwa kuhusu yeye juu ya kuthibiti kwake na kutokuthibiti, na ikawa amefungamanishwa na akhlaq, akalelewa katika hayo, katika juu ya tabia hizo, kadhalika ikawa kuna mwongozo na darasa zinazopatikana mazingatio, bila shaka anakuwa amejifunza mambo mengi sana. Sisi hatuna haja na historia za mafalsafi na historia za watu wa kubuni, hatuna haja ya historia hizo, hatuna cha kujifunza kwao, lakini tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kibaya zaidi, watu wengi hawamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhalisia wake, wanababaisha babaisha tu. Sasa kuna wajibu wa sisi kumjua yeye, kumsoma na kumjua. Kwa hiyo huo ndio mukhtasar wa darasa yetu. Kitabu tutakachokitumia ni Khulasatu Nuril Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Kutoka hicho vikisha hivyo, tuna Ar-Rahiqul Makhtum iko mbele. Hivyo tutaangalia na hali itakavyokuwa. Mimi nitakuwa leo nimemaliza. Mingine nimeacha kwa ajili ya maswali. Kuna mengi ya kujiuliza, naweza kuuliza wenye kutaka kuuliza. Naam, tafadhali.
Maneno ambayo yanazungumza sana kutumia vitabu vya baadhi ya mashekhe labda kwa sababu umezungumza pia kueleza hali zao wao walioandika ikoje katika masala yake, labda kuwagusia katika utaratibu wao katika dawa au katika manhaji na nini vitu kama hivyo.
Wengine hatuwajui hali zao.
Na
Wengine hatuwajui hali zao.
sasa katika pamoja na hivyo, swali langu sasa ilikuwa kwamba uwezo wa kutumia vitabu vya wanachuoni ambao hatujui hali zao, lakini tumeona uwepo wa vile vitabu katika kufundishia, kuwajenga watu inafaa, pamoja na kwamba kama kuna sehemu kuna akhta utabainisha zile akhta na kuna sehemu ampatie, lakini kwa ujumla kile kitabu kama kuanza nacho inawezekana ni kitu kizuri. Sasa katika hilo labda kwa faida ilikuwa kwa maelezo kidogo.
Ushatoa maelezo.
Hii si leo kishatoa
Ushatoa maelezo nasema. Basi ndio.
kwa faida
Kwa tukupe mic si?
kieleza wewe, bila shaka kutakuwa na ufanisi zaidi labda akwali za wanachuoni, kwa sababu nimeongezea hilo, mimi nimeuliza swali kuhusiana na ile nini Al-Muyassar ambayo tunatumia, naandika ile Aljabjab, sijui sasa ni inaonekana katika mujawira wa sasa hivi anakusudia
Hali yake vipi?
vitu kama hivyo. Sasa sijui hali ya markaz hapa na ueleza sasa, labda kuliweka bayana kwamba labda tumefuata ule utaratibu au pale mwanzo tukatumia kila tokea hiyo, au ule utaratibu ulioweka tunaona ni
Almuhimu ni kwamba kwanza sisi katika taratibu zetu na markazi yetu hii Mara nyingi tunafadhilisha vitabu visomwe vya maulama washapita, tena wale ambao washakufa, na ndio maana vitabu vingi tumeviondosha, tunarudisha watu katika vitabu vile vya maulama waliopita. Na ikibidi kusoma kitabu cha mtu ambaye hajulikani na yani kwa maana kwamba hajulikani manhaji yake ikoje, mfano kama Sheikh Muhammad Al-Khudhari Bik ameandika sana katika sira, sababu ana hii Nurul Yaqin, Timamu al-Wafa fi Sirati al-Mustafa, kadhalika na muhadharat fi sirati an-nabawiyya na mpaka daula ya Abbasiyya ameandika zile muhadharat ni yake pia Sheikh Muhammad Khudhari Bik. Na kwa hakika ana yadu tula katika masala ya sira, asiratu an-nabawiyya na tarikhi bilumum. Na watu kama kina Muhammad Muhiddin Abdul Hamid ambao ni nadhani katika asri yao hao, mmoja katika wanachuoni wa Misri ameandika Tuhfatu Saniya, ana taaliqati katika vitabu vya lugha kama vile Sharh Ibn Aqil, ana taaliq katika Awdah al-Masalik, ana taaliq katika Mughni al-Labib, kadhalika mpaka katika Shudhuru al-Dhahabi, bali hata katika Sharh Qatr an-Nada wa Bal as-Sada ya Ibn Hisham. Tunaona wanachuoni wetu wakitumia zile taalikati zake, na lakini sijasikia wakielezea. Kwa hiyo na hawa nao watu kama hawa, iliyokuwa bora watu ilikuwa ni kubaki katika vile vitabu vya asli, ndio ilikuwa bora vya kusoma na kusomesha. Lakini ikibidi kufanya, yani ikiwa hakuna budi kutumia vitabu vyao, basi yabainishwe yale ambayo yanajulikana kwa wao katika akhta. Na kitu kikubwa ni kutokuwafungamanisha watu na shakhsia za baadhi ya watu ambao ni munharifun. Sijajua masala ya inhirafu ilikuwa labda shatahati sufia, sijaona hizo katika vitabu hivi, vitabu kusoma na kusomesha kwake. Ndio watu tunavitumia vitabu vyao. Yaani sina maelezo ya ziada isipokuwa kusema kwamba hawa ni watu ambao tunaona kwenye vitabu vyao akhta zao ni za kawaida tu. Sasa manhaji zao takiwa kufuatiliwa kujua wako vipi na kuwaje, kama kuna haja kutahadharisha kwa wao basi tahadharishwe. Lakini biljumla vitabu vyao kuna akhta ambazo wengi, si wao tu, wengi katika waandishi wa tarikhi na sira wameziingia, kwa sababu hawa ni naqala, wana nakili tu. Allahu a'lam.
Naam. Kwa munasaba wa somo letu la sira ambavyo tunamsoma kipenzi chetu na kiongozi wetu katika dini Mtume alayhi salatu wassalam,
Naam.
ulikuwa na kuomba uelekeze nasaha zako kwa Waislamu na sisi wanafunzi hasa, tukio ambalo linajiri hivi sasa katika vyombo vya habari, kwa mtu anafuatilia habari, magazeti, redio, katika mitandao ya kijamii, baada ya mlipuko ule wa Ufaransa kwenye ile shirika la uhariri wa katuni zile ambao waliwahi kutoa katuni ya kumkejeli Mtume alayhi salam. Sasa inaonekana wanavyodai wao, mlipuko ule uliua watu 12 umesababishwa na Waislamu wenye msimamo mkali walioudhiwa na tukio lile ambao ni Wafaransa, na wanawasaka hivi sasa wale Wafaransa. Ila kuna mashirika sasa hivi zaidi ya matatu ya Ufaransa yametoa matangazo rasmi kwamba katika kuchunga uhuru wa kujieleza, ili watu wengine, watu wasije wakawazuia watu kuwa uhuru katika kujieleza, watatoa katuni zingine Muhammad, ili ijulikane kwamba ndani ya Ufaransa mtu anaweza kufanya chochote anachofikiria, kwamba uhuru wa vyombo habari umeachiwa. Kwa hiyo wameahidi watatoa katuni nyingine kama ile iliyotoka, hata kama mlipuko umetokea. Ni jambo ambalo wananakishi waandishi wengi hivi sasa, na jambo ambalo linaweza kaamsha dhajja katika umma na pengine matukio kama makubwa, lakini hasa ni jambo linaloelekea Uislamu katika kumdhalilisha kiongozi wetu. Sijui na nasaha gani kuhusu hili ambalo liko hivi sasa linaendelea, mambo kama haya Uislamu wachukue hatua gani na matukio haya waelekee vipi, hasa nini wajibu wetu kwenye mambo haya? Allahu
Barakallahu fik. Nitalielezea inshallah baada ya
Mimi na maswali mawili.
naam.
La kwanza, labda kama wewe una washauri nini wanafunzi ambao ndio wanaanza sasa kutumia vitabu vya sera vya watu ambao labda manhaji yao labda inaonekana wazi kwamba hawako sawa, na ukiangalia baadhi ya vitabu vingine waandishi wake kidogo wako wazuri, waandishi wao labda wanapitia kama vile Salabi ambaye akosea na sera za Ibn, mwandishi kuona kwamba mpangilio wake na uandishi wake una mvuto fulani, lakini wakati huo inaonekana kwamba naye hayuko sawa. Hilo la kwanza. Swali la pili, kuna baadhi ya vitabu pia vinasomwa na watu wakatosheka na vitabu hivyo katika jamii na wengine wakavihifadhi. Sasa labda kitabu kama hivi vinaweza katika upande gani? Kwa sababu haijulikani kama ni sera au ni tarehe. Kwa mfano kama Barzanji au Maulid Sharaf al-Anam, kuna baadhi ya wazee wetu wamehifadhi na vingine kwa Kiswahili wamehifadhi na wanasomeshana katika madaris. Kwa kitabu kama hiki, kwanza muundo wake na sura ya utungaji kwa vipi? Kadhalika kwa jamii, kitabu kama hichi kusoma na mtu akitegemea kwamba sira kama sera tafaa kutakuwa sawa sawa.
Suala la watu kusoma vitabu vya watu ambao ni munharifun, yani wametoka katika msimamo wa haki, asli ni kutokufaa. Hiyo ndio asli. Na ikiwa hakuna budi katika hilo, basi bayani ifanyike kwanza, tahadharisha kwamba huyu yuko hivi na hivi, kwa kadiri ya vile inapokuwa inaonekana inatosheleza, ikiwa hakuna budi. Na hili liko sana katika vitabu vya lugha na vinginevyo, vimeandikwa na baadhi ya watu ambao manhaji zao haziridhishi. Kweli kwa sawa sawa ni kubainisha tena, ikiwa sasa hakuna budi ila watu watumie vitabu hivyo. Lakini kwa vitabu vya kuanzia sidhani kama vitabu vya Sallabi vinafaa. Ametoa jitihada tu katika kupangilia mambo, lakini viko vingine vizuri zaidi kuliko hivyo. Lakini watu wanaweza kupenda usulubu fulani kuliko usulubu mwingine, na pengine mtu labda akatanguliza vitabu, utamwona vitabu na vitabu vya Sallabi na vingineo, huku ile sira ya Ibn Hisham mwenyewe hana. Sasa ni makosa. Kwa hiyo nasaha ni kwamba watu wasijifungamanishe na vitabu vya watu ambao ni munharifun, ila kama katika jambo ambalo halina budi, lakini baada ya kubainishwa hali za watu hao, awe ni huyo Sallabi au mwingineo, wallahu a'lam. Lakini hilo ambalo ndilo ambalo naweza kulisema na kulinasihi kwa sasa. Asli ni kutokufaa kutumia vitabu vya watu wa sampuli kama hiyo, hasa itakapokuwa watu wenyewe bado wako hai. Hasa hasa haina maana kwamba akiwa washakufa basi ruhusa, asli ni kutokufaa vile vile, lakini nazungumza hasa hasa kutokana na maafa fulani ambayo yanaweza kujitokeza kwa watu walio hai. Ndio maana sisi tusome, hatuwezi kuruhusu kusoma vitabu vya kama kina Al-Halabi na mfano wao, Abu al-Hasan al-Ma'ribi, hata vitabu vya Hajuri haviko tena katika baadhi yetu. Na kama kuna mtu ana vitabu vya Hajuri kama mfano Al-Mabadi al-Mufida katika markazi hii, basi afahamu kwamba ni katika vitabu visivyoruhusiwa kusomeshana hapa. Unanielewa? Yaani hii ndio hali halisi ilivyo. Na hata huko utakapompa mtu mathalan au mtu yuko nacho, basi mnasihi kwamba huyu hayuko sawa, ni munharif, yani inhiraf.
Kwa vile unavyojua. Ama kuhusiana na swala la pili, naam,
Sana kitabu kama Barzanji.
Vitabu Barzanji wenyewe wanaita ile, wanaita madih, madih Barzanji, المولد مولد شرف الأنام au Simtu Durar ya Alhabshi au maulid ya Nuni na Hamzia, hamjasikia haya yako Burda, vile huwezi kuvita vitabu vya tarikhi. Wenyewe wanaviita wanaita ilmu ile ya madihi ya wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Havitoshi vile kumsomesha mtu akamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwanza maneno mengi ya uongo mule ni maneno ambayo hayajahakikiwa kielimu. Vitabu vya sira na tarikhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam viko vingi sana, na wala vile havitoshi wala havina nafasi, sio havitoshi tu, havina nafasi. Kwa ilikuwa salama kwa mtu ni kujiepusha nayo, na lillahi alhamdu, sisi hatuhusiana na vitabu hivi, vina wenyewe vitabu vile. Allahu a'lam. Tukuongezea
Swali. Nina swali.
naam,
Maana kwamba ingekuwa vizuri pia tukaweza kufahamisha farku iliyoko baina ya sira na tarehe.
inshallah tutafanya hivyo. Kuna tofauti gani baina ya sira na tarikh? Farq. Nakuuliza kwa tarikhi ni tarikhi ni nini? Ni sawa historia. Nani amehifadhi ile taarifa kwenye almadkhal ila ilmi tarikh? Tumesoma lillahi alhamd. Tuadhinie kwanza kuhusiana na masala ya sira na tarikh, kama vile kuna umumu wa khususu mutlaq. Tuko pamoja? Umumu wa khususu mutlaq maana yake nini? Naweza kusema kwa Kiswahili kwamba sira ni sehemu katika tarikhi, lakini sio kila tarikhi ni sira. Nimeeleweka? Nilikuwa nikishasema hivi nimemaliza yani. Kuna watu wengine walikuwa hawajaelewa. Sira ni sehemu katika tarikhi, lakini si kila tarikhi ni sira. Tarikhi maana yake ni nini? Waswahili wanasema historia. Tarikhi wanaita historia. Sira maana yake ni mwenendo, lakini kwa lugha nyepesi za kusema maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tarikhi na sira, kwa maana kwamba sira inamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha yake, tabia, nasabu yake, au kuzaliwa kwake, nasabu yake, tabia zake na maisha yake kwa ujumla mpaka kufa kwake. Tukizungumzia jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hiyo ni sira. Tarikh wanaiarifisha tarikh kama al-Imamu As-Sakhawi anavyosema katika kitabu chake Al-I'lanu bit-Tawbikh fi Tawbikh, Al-I'lanu bit-Tawbikh, anasema kuhusu sira Kwamba walhasil annahu fannun yabhathu fihi an waqa'i az-zamani min haythiyati at-ta'yin wat-tawqit. Tarikhi ni fani inayotafiti ndani yake kuhusiana na matukio ya wakati kwa upande wa kuainisha watu na kuweka wakati, kuainisha ile matukio na kuyawekea wakati, ndio inaitwa at-tarikh. Bal amma kana fi al-alam, bali tarikhi inazungumzia au historia inazungumzia yale yaliyotokea katika ulimwengu, na maudhui yake ni al-insanu wa-zaman. Tarikhi maudhui yake ni mwanadamu na wakati. Namzungumzia mwanadamu na matukio yake na tatawurat na ahwal, waqa'i, ahdath zinazomhusu mwanadamu kwa wakati na vipindi. Lakini pia wengine wanasema kwamba tarikhi ni al-ikhbaru amma hadath fi al-alam fi az-zamani al-madhi. Historia ni kuelezea yale yaliyotokea katika ulimwengu katika wakati uliopita, ndio inaitwa tarikh, at-tarikh. Kwa hiyo ikiwa unaelezea historia kwa itlaq kuhusu mwanadamu, kaelezea Adam, kwanza kuumbwa kwa Adam, kama Ibn Kathir amezungumza albidaya, alafu akazungumza wanihaya. Albidaya tangu kuumbwa kwa arshi, al-lawh wal-qalam, as-samawat wal-ard wal-bihar wal-jibal. Akazungumza kuumbwa kwa arshi, kuumbwa kwa kursi, kuumbwa kwa mbingu, kwa ardhi, kuumbwa kwa mwanadamu, kuumbwa bahari na mito na majabali. Niliwahi kusema siku moja hapa katika maneno ya Ibn Kathir kuna ishara kana kwamba anataja Kilimanjaro. Ipo kwenye tafsiri katika tarikhi Ibn Kathir, kwa ishara fulani ukitazama, pamoja na kwamba haiko wazi. Kumbuka nimeweka alama pale mahali alipokuwa. Alikuwa akizungumza masala ya milima, mito na kila kitu. Kadhalika na Ibn Kathir amefariki mwaka 774, amezaliwa mwaka 700 Hijiria. Amefariki mwaka 774, 774 Hijiria, takriban miaka 700 iliyopita na ziada. Na ziada 700 jumlisha 700, 774. Tayib, kwa kiasi cha miaka 600 takriban kama 600 hivi na 70 nakuja na 400 sasa. Kwa hiyo historia au tarikhi inazungumzia maisha ya mwanadamu kwa vipindi vyake vyote, lakini ikimhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa asiratu nabawiyya. Unarudi pale pale kwamba katika tarikhi na sira kuna umumu wa khususun mutlaq, kwa maana kwamba sira ni katika tarikhi, lakini si kila tarikhi ni sira.
Da.
Naam.
Yani itakuwa pengine kwamba umuhimu wa khusus mutlaq naona kama inakuwa min wajhi au sababu kutokana na maelezo ya umuhimu wa khusus mutlaq aliyotoa nyuma, yani inafanana kwamba na yani itakuwa ni kinyume chake. Maelezo ambayo umeyatoa kwamba sera na tarehe kuna umuhimu na khusus mutlaq, alafu na mfano ambao ukisoma kutoa mfano wa Uislamu, alafu ndani kuna duara la imani, alafu kuna duara la ihsan, yani katika umuhimu wa khusus mutlaq, alafu katika umuhimu wa khusus min wajhi ukachora duara, alafu ukachora duara nyingine pembeni, ambalo duara kubwa imepita ndani ya duara dogo.
Mutlaq.
Sasa naona kama taarifa uliyoitoa inakuwa min wajhi, au labda itakuwa nimechanganya mtu.
Hapana, si min wajhi, itakuwa ni mutlaq, kwa sababu sira iko ndani ya tarikhi. Ukichora duara kubwa, hii ni tarikhi bilumum, alafu sira iko katikati, Na si min wajhi, maana min wajhi kuchora maduara mawili alafu lingine uchoro likapita hapa. Kwa mfano kama insanu wa faras, hapa pana umum wa khusus min wajhi, kwa sababu kuna ishtiraki baina yao wote min hayawan. Daira al-kubra ni hayawan, ويشتركان في هذا الوصف، إنسان من حيوان، كذلك الفرس من حيوان، lakini wana khasaisi zao ambazo wanatofautiana. Lakini ukichora duara la hayawan na insan, lazima insan lichore katikati. Kwa kuna umumun wa khusus mutlaq, haitoki hapo, kwa maana sira haiwezi kutoka ndani ya tarikhi.
Kwa hiyo kusema kwamba sira ni sehemu ya tarehe itakuwa sio mimi wajibu.
Ukisema nakusudia ni sehemu katika tarikhi, sisemi kwamba yakaa pembeni, sikusudii hivyo, nakusudia kwamba ni udhu sehemu, kwa maana iko kati ya tarikhi, nakusudia hivyo. Mashaallah. Suala na
Nataka kusema kwamba au maneno mengine kusema kila sira ni tarehe, lakini si kila tarehe ni sira.
kila sira ni tarikhi, lakini si kila tarikhi ni sira. Nilitangulia kusema hivyo. Sasa suala la yanayotokea katika ulimwengu, hasa huko Ufaransa, sallallahu alaihi wasallam, lakini mashaikh na maulama katika wakati huo washazungumza na kauli nyingi zishatolewa, Sheikh Ubaid al-Jabiri, hata Sheikh Muhammad Said Raslan na wengineo, tu aqwali. Naona kuna haja ya kuzikusanya na kuzungumza kwa tulab al-ilm, lakini katika mambo ambayo ni mu'lim jiddan, katika mambo yenye kuumiza na kusikitisha sana, kuonyesha ubaya waliokuwa nao makufar. Ha antum ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Hivi ndivyo walivyo. Alafu atokea mtu hapa salamu, tu hapa salamu za pongezi, ndugu zetu ndio hao sasa, ndugu zetu, ndugu zao wao bwana, sio ndugu zetu sisi, watu waovu kabisa. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masala yatakiwa kuzungumzwa na wala hataki jazba wala hayataki kupamba. Suala la wazi, sisi mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ahabu ilaina min abaina wa ajdadina wa ummahatina wa abnaina wa anfusina. Ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyo kwetu. Kwa bila shaka anemgusa mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa amegusa mahali pabaya kabisa. Nasallallahu yantaqima minhu sallallahu alaihi wasallam. Naam, na tungeishia hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika.